Vizuri. Hisia za mwili, samahani sana watumishi wa Bwana wale ambao tumempokea Kristo, hazitaondolewa na neema ya wokovu. Hisia za mwili haziondolewi na neema ya wokovu. Bwana sema tena, hisia za mwili za mapenzi, hisia za sex haziondolewagi na wokovu. Neema ya wokovu haiondoi hisia za sex. Ndio, ngoja nirudie tena. Neema ya wokovu haizimishi hisia za mwili, haizimishi kabisa. Neema ya wokovu, kupata neema ya wokovu, narudia tena, hakuzimishi hisia za nini? Za mwili. Na hisia za mwili hata ungefunga na kuomba kwamba Mungu aziondoe, Mungu hataziondoa. Kwa sababu gani? Mungu aliziweka kwa nini? Kwa wakati maalum na kwa kazi maalum. So what you need, you need a knowledge from the Holy Spirit. You need a knowledge from God himself. Unahitaji elimu namna gani ya kupambanua na kushinda katika jina la Yesu. So nataka ujue hivi, usije ukasema tu sasa mimi ningefanyaje? Mimi ningefanyaje? Hakuna cha ningefanyaje. Usije ukadhani ni mwili wako ndio ulikupeleka kulala na yule dada. Usije ukadhani ni mwili wako ndio ulikupeleka kwenda kuiba ile hela ya yule mzee. Usije ukadhani kwamba ni mwili wako ndio uliokupeleka kwenda kulala na yule kijana. Hakuna, hii wewe ndio uliupeleka mwili, kwa sababu mwili hauna maamuzi ya kufanya kitu chochote pasipo kupelekwa. Mwili mpaka uamuriwe kwamba just go, nenda sasa. Na unaamuriwa na nini? Na ufahamu wako, kwa kupitia nini? Kutoka ndani ya moyo. Sasa yanatokea maamuzi kwamba tayari tutaenda hivi, tutafanya hiki, moja kwa moja matendo au tendo linafuata baada ya maamuzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili hauwezi kufanya kitu, hauna maamuzi. Wewe unatoa tu taarifa, jamani, nasikia kama kuna vitu haviko sawa kwa mwili wangu, na ni kama vinataka mtu. Kuna mtu tunaenda sawa sawa. Sasa ni kama vinataka nini? Ni kama vinataka chupa ya banana, vinataka chupa ya kabundi. Vinataka kabundi. Haya, hapana sasa unajua mwili wangu bana, unatoa taarifa. Mimi sasa hivi bana nasikia njaa na kwa sasa sina hela. Unaonaje? Mimi nasikia njaa. Sasa moyo unaanza sina hela, sina hela. Nitafanyaje? Mwili macho yanakuambia we pale hivi kuna mkungu wa ndizi ule pale. Unasemaje? Tunasemaje? Kuna ile mandizi iko pale, tufanye nini? Si tuiendee mara moja. Mwili, moyo unaanza kuchakata, unapiga mahesabu, tayari maamuzi yanatokea. Hebu angalia kushoto, hakuna mtu, kulia hakuna mtu, na kule nyuma hakuna mtu, na ile pande ile hakuna mtu. Kwa hiyo tukachukue. Kwa maamuzi yanafanyika, mwili unapeleka tu taarifa. Naomba uelewe hivi, mwili wako ni jinsi utakavyoudhibiti. Jinsi utakavyodhibiti mwili wako ndivyo utakavyokuwa. Hakuna vile ambavyo mwili unaweza kukuacha ufanye tu. Yaani mwili unakuletea taarifa. Ukishakuletea taarifa, maamuzi yanatolewa na moyo wako. Hasa ndani ya moyo, kwa nini ulindwe? Kwa sababu unatoa maamuzi yote. Kama ndani ya moyo hakuna ulinzi, kama mtawala wa moyo ni mbovu, mtawala wa moyo, rais wa moyo ni kilaza, mfalme wa moyo ni mchafu, mfalme wa moyo ni hovyo. Kama mfalme wa moyo ni hovyo, moja kwa moja maamuzi yanayotoka ni ya kuutii mwili. Si kama tunakwenda sawa. Kwa hiyo hapa tunaona, narudia tena, nasisitiza kwamba mwanadamu aliumbwa aishi ndani ya uwepo wa nani? Wa Mungu. Nje ya hapo mwanadamu mwili utamzidi na atafanya mabaya.